Nimekuuliza Msafi, ulishakufanyia mchongo gani ambao ukakatch, yaani ukapata feelings mpaka unatoa machozi kwamba wewe, hii noma hii.
Kwa kumind.
Sio kwa kumind, furaha hiyo.
Yaani furaha ilopitiliza.
Yeah, yani ilopitiliza. Ushatokea mchongo gani ambao unakuhusu wewe?
Ah, mwanangu kwa kweli mimi machozi yangu yako mbali sana kaka. Yaani hadi niyalete. Sio rahisi kwa kweli, nisiwe mnafiki.
Yako faa. Fa biashara sana hapo naambia.
Ah, Fabian namwonaga mara kibao ananililia.
Muda si mrefu hapa analia. Kwa furaha.
Kwa
Hii sasa philosophy. Na kulililia.
Asa imagine kwa mwanetu Top in Dodoma, Top in Dar es Salaam anadondosha chozi kulingana na kile ambacho alikionyesha Rayvanny, au sio, kutokea Next Level.
Yaani TID amelia.
Yeah.
Top in da.
Amelia kweli
Tidi kadondosha
Mzee
kweli.
chozi.
Kigogo.
Yeah.
Si mtu kafanya kitu chake kakipatia.
Watoto wadogo.
Yaani hapa tokee mtu atangaze kama wewe ama azidi kidogo ama atangaze kwa namna yake, lakini kupitia kitu chako.
Ah.
Rayvanny aliimba bana wewe, ile siamini. Wewe si umeifuatilia vizuri?
Ya, nimesikiliza mimi pia.
Alichapa sana huko Dodoma kwa kwenye show zao.
Au tumsikie Rayvanny alivyoimba bana.
In case kama huja kusikia kitu ambacho alikifanya Rayvanny.
Yeah, hapa.
Msikie Rayvanny afu baada ya Rayvanny utamsikia TID sasa akielezea kama ikihitajika kufanyika remix ya Siamini hiyo au utaratibu gani inabidi Vanny Boy au ukamilishe mchongo ufanyike, lakini pia inabidi atuambie, si ndio?
Tuone alistahili kulia. Nini? Oh yeah. Kwa nini alilia?
Kwani alie ukiona mtu mzima analia mbele za watu ujue kuna jambo.
Ujue kuna
Mzee Kigogo amelia. TID ujanja wake wote kalia, akatolewa machozi na mtoto wa Mbeya.
Sema nini? Vitu vingi.
Ndo
Watu wa drums kidogo taratibu, nataka nisikie kodi tu. Oh, siamini kama tuko wote, kama tuko wote, mimi na wewe, la kusema sina, wasifanyie fitina, simtaji jina, ila na shepu kama Nina. Siamini kama ni switi, switi kama pipi, ama ni black beauty, beauty kama city. Siamini ona la kusema sina, acha mtoto nikage, nitaweka heshima, sitokwenda kuza kaparange, nitamlinda.
Mbosso na yeye alifungua hizi njia because he believed. So to me, Rayvanny, kitendo cha yeye kuja tu, na sijamwambia Rayvanny aje aimbe kwenye stage. Kwanza I was so surprised. He came, amekaa mbele, kachukua table, ameagiza vinywaji, anaimba, namuona. Na kila nikikandamiza nyimbo anakuja ananitunza. Nilivyopiga Siamini, that's when everything broke loose. Vitu vyote vikajiachia, vikaanza kufunguka. Kwa hiyo mimi kilichoniliza pale, machozi yalinitoka kuona kwamba Rayvanny kaacha muda wake. He's very expensive to let him bring performing with my band, lakini amefanya hiyo, amevolunteer, ameonyesha love, amesupport. That's an emotions. Si unanielewa? Kwa hiyo Vanny Boy, he's one of my favorite kabisa, ndo amefungua njia. Tukamwona Chibu Dangote naye ameingia hapo, imekuwa kabisa ni baraka. Tukamwona Juma Jux, Jux was there man. Tunamwona Ommy Dimpoz, they've never done kama Talata au kuna klabu yoyote nyingine ilishawahi kureceive hawa mastar. So it was a significant landmark that we have been put, mimi na management yangu.
Definitely kabisa. Of course.
Mtoto mdogo wewe.
significant.
Hivyo ilibidi ifanyike.
Significant. Yes, of course. Alichokieleza nimemuelewa, yeah.
Walimuheshimisha of course washikaji zangu wa Dodoma. Ilibidi niwepo Dodoma by the way, lakini kwa sababu ya taratibu kidogo za kikazi, kuna vitu ambavyo tajiri yangu kidogo alikuwa ameniagiza niendelee kuvifanya hapa mjini. Kwa hiyo ikabidi ni focus kwanza na hivi vitu.
All right.
I think Dodoma nitakuja muda wote na nitafika hapo ambapo TID yupo. Na nilipokea pia simu nyingi sana, miss call zangu nilikutana nazo Shazi, watu wa Dodoma wakilalamika, Lichi hujajao sijui mwanetu.
Wamesikia kilio chao au sio?
Nikamwambia tulieni. Sasa mmemsikia Top in Da alipokuwa analia eh? Ehe.
Ndio vilio hivyo hivyo vile bana.
Sasa ningekuwepo mimi sasa si ndio ingekuwa balaa, angezimia TID.
Noma bana, Top in Dar es Salaam TID. Lakini tulisha kupiga story hapa kuhusiana na namna ambavyo msanii yeyote akitaka kurudia wimbo wake kama official remix, kama ambavyo amefanya mwanetu Rayvanny, si ndivyo?
Yes,
Na alishaye kutuambia kwamba Mbosso alishaye kumcheki akiwa na Yami wanataka kufanya kazi, akamwambia bwana ni kama milioni 500 ilikuwa za kibongo.
Milioni 50, milioni 50.
Milioni 50 yeah, kibongo bongo.
Lakini ilikuwa ule wimbo wake wa Zeze Alisema Diamond Platnumz akitaka kurudia wimbo wa Zeze awe na milioni 500.
Alright.
Lakini Mbosso alivyomcheki akitaka kurudia baadhi ya mashairi ya kwenye ngoma zake pia alimwambia hamna hamna, aje kama na milioni 50.
Milioni 50.
So how about Vanny Boy?
Inakuwaje?
Vanny Boy alipie?
Maana amevolunteer hapo, kumbuka. Akamruhusu pia akaitumia.
Hebu MTD ongea bwana.
Mbosso na yeye alifungua hizi njia because he believed in me na akaamua kubelieve na hiyo nyimbo kutaka kuirudia. Na nilivyomwambia Mbosso kitu hicho, sio kwamba nilikuwa namkatalia. I wanted Mbosso to look forward, anitafute, to negotiate, tuingie kazini. Lakini I have to thank these guys, man. Nashukuru sana tena Diamond Platnumz, Sallam SK, my brother, Levo Baba, Baba Levo, My man, my man, my man, Dimples, bwana Juma Jux, tena one more time, man. Ray to the Vanny, Vanny Boy, my people. Hii nyimbo iko available kama kuna mtu anataka kufanya, tunafanya anytime tunaingia town. Kiubishi, watoto do. Why? Why between my performance you're passing around? I love you.